Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wangu, tukiwa katika ziara ya mkoa wa Katavi katika wilaya ya Tanganyika, mwambao wa ziwa Tanganyika katika nchi ya Tanzania. Tukiwa tumetoka kukitembelea kisima cha Mapacha ama chemchemu ya mto Mapacha na kujua faida nyingi. Sasa tumepata fursa ya kutembelea katika msitu huu na kujifunza baadhi ya miti mbalimbali na namna inavyoweza kutoa matibabu kwa mtu ambaye ameathiriwa na maradhi ya aina mbalimbali, maradhi ya kibiolojia na yale yasiyokuwa ya kibiolojia. Na sana hapa tumejaribu kufanya tafiti ya miti ambayo inafanya magonjwa ya kibiolojia, na hapa nipo katika mti unaitwa kabumbu, moja kati ya miti ambayo wenyeji hapa wanauita kabumbu. Mti huu una maajabu mengi sana, kama unavyoona hapa tumekata magome haya na tutaendelea kukata magome ili kwenda kuyatumia. Mti huu moja ya sifa yake, una uwezo wa kuongeza damu kwa mtu ambaye ana upungufu au anakaribia kuishiwa na damu. Watu ambao wana tatizo la HB wanaweza kutumia mti huu kama dawa. Lakini mti huu una maajabu mengi sana, namna unavyoweza kutibu tatizo la kupungukiwa kwa damu na kuongeza damu kwa haraka mwilini. Nini kwanza kinachotumika? Kinachotumika ni haya magome yake. Unakwangua hii lea ya nje, alafu unakata lea ya ndani ambayo ina karibu sentimita 2 hivi upana wake, lile gome lake. Unalitoa gome lile na baada ya hapo unakwenda unaliponda. Ukishaliponda linakuwa legelege, unaliloweka katika maji lita 10. Unaloweka katika maji lita 10, alafu mgonjwa au mtu mwenye tatizo la upungufu wa damu ataoga. Haya ndiyo maajabu makubwa, mpenzi mtazamaji wangu, yanayopatikana katika mti huu. Yaani maji haya mgonjwa ataoga, na wenyewe wamejenga fikra na dhana kwamba muogaji asipeleke mpaka kichwani, lakini anaoga kuanzia mabegani kwenda chini. Ukishaoga mti huu basi ndani ya siku 2 unarudisha damu kwa spidi kubwa kuliko kinywaji chochote chenye uwezo wa kuongeza damu, labda kwa mfano wa mtu aliyetiliwa damu direct. Yako maswali unaweza kujiuliza, vipi mtu anaoga na damu ndani inarudi? Hili swali inawezekana msikilizaji wangu, mtazamaji wangu, unajiuliza hivi sasa. Hayo ndiyo maajabu ya Mwenyezi Mungu katika mimea. Hiyo ndiyo miujiza ya Mwenyezi Mungu katika mimea. Manake unaoga nje ya bodi inatengeneza sense ambazo zinakwenda kuactive zile hormones na cells zinazozalisha damu katika mwili. Manake mti huu unapouoga nje ya mwili unakwenda kuziactive red blood cells zizalishwe kwa wingi na hivyo kufanya damu kujaa katika maji ya plasma. Kama ambavyo mtu anaweza kutumia remote yake ya gari, hii remote hii ni remote ya gari, mimi naweza kuwasha remote hii gari yangu nikiwa nje ya gari, kiasi cha kubonyeza tu gari ita start na itafanya kazi. Vipi sijaigusisha inaweza kustart gari na kuifanya gari iwe silence? Huo ni muujiza, hiyo ni maajabu aliyofanya mwanadamu mzungu kwa kutengeneza funguo ya gari inaweza kuwasha gari bila kuchomekwa kwenye eneo lolote. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameujalia mti huu unapoingia tu kwenye mwili wa mwanadamu aliye na upungufu wa damu akaoga, basi tayari damu inaongezeka kwa haraka sana. Na wenyeji wanasema mti huu wao binafsi kwao unaongeza damu kwa siku 4 tu. Yaani muogaji anaoga mti huu kwa siku 4 tu, hatakiwi kuongeza hata kidogo, hata kwa bahati mbaya. 4 zinamtosha kabisa. Mtoto mdogo chini ya miaka 18 anaoga siku 2 tu, inakuja damu ya ajabu. Na ukilazimisha kuoga nyingi sana, basi lazima damu hiyo ikapunguzwe katika mwili. Kwa hiyo niseme tu katika ziara hii tumepata faida. Wewe mpenzi wangu ambaye una mgonjwa na tatizo la upungufu wa damu, una matatizo ya upungufu wa damu, jambo la kupungukiwa damu limekwisha. Ima una tatizo la sickle cell, unapungukiwa damu. Ima una tatizo la kansa, unapungukiwa damu. Ima una tatizo la wengu bandama, unapungukiwa damu. Ima una tatizo la hepatitis, magonjwa ya ini, unapungukiwa damu. Au una tatizo la ujauzito, unapungukiwa damu. Basi jambo hilo sasa limekwisha. Kiboko ya kurudisha damu bila ya kunywa ni mmea huu ambao unaitwa kabumbu. Umezoea kusikia kabumbu ni mpira.
Hii sio mpira, hii kabumbu maana yake hii nguvu ya kuongeza damu mwilini. Hii ndiyo sasa tiba ya kisasa ya uhakika yenye uwezo mkubwa wa kurudisha damu ndani ya siku 4. Natumai kila ambaye ana tatizo hili atafaidika na mmea huu wa kabumbu kuanzia sasa, namna unavyoweza kuleta maajabu makubwa katika matibabu ya kuongeza damu. Endelea kufuatiliana nasi katika utafiti huu mkubwa uliopo katika mkoa wa Katavi, katika nchi ya Tanzania, wilaya ya Tanganyika, mwambao wa ziwa Tanganyika. Wabillahi taufik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.